Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
PMTV hapa mbele yako tuko na promoter Jay Msangi ambaye tunafahamu ukubwa wake katika boxing na namna ambavyo amekuwa na mchango katika kukuza na kuendeleza mchezo wa boxing Tanzania. Lakini yeye pia atakuja kutupa mengi ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa boxing, tasnia boxing hapa Tanzania. Kaka, heshima yako.
Asante sana, shukrani.
Mambo yanaenda kwema
Eh bwana, poa kabisa, kwema kabisa. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni siku nzuri ile kama ya leo, jua linatoka vizuri kabisa. Asante. Naam,
bwana. Unamisi nini kwenye mishemishe zako? Kwa sababu kuna kipindi ukizungumza Jay Msangi ina maana hapo ni moto.
ndio. Kweli na kikubwa kwanza ninamisi kwamba ngumi kipindi hicho ilizokuwa zinaitwa ngumi, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho tulikuwa tunafanya mapambano mengi ya ngumi, kulikuwa kuna hamasa kubwa, na hamasa hiyo ilitokana na nyinyi media mliweza kubeba mapambano. Tukiangalia kwa mfano pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Anna Tina Mpei, dunia ilisimama. Pambano lile lilikuwa zaidi ya watu 20,000 katika uwanja wa Uhuru Stadium, ambao rekodi ile haijawahi kuvunjwa. Lakini vile vile pambano la Mohamed Matumla dhidi ya Mchina pale Diamond Jubilee lilikuwa ni pambano ambalo naweza kusema kiingilio tu 130,000, lakini sold out event. Kwa hiyo mambo kama yale hatukuweza kuyafanya sisi wenyewe. Wengi zaidi ilikuwa nyinyi ni media ambazo mliweza kufikisha habari hizi kule. Mimi naamini mchezo wa ngumi unapendwa sana nchini Tanzania na ni mchezo ambao namba 2 baada ya soka, na kwamba kwa sasa hivi kilichokuwa kimemisi kwamba hatuwezi kupata zile hamasa, lakini pia kwenye television naona sasa hivi tu mmekuwa PMBet pekee probably naona kwenye live on YouTube na sehemu zingine, lakini bado tunahitaji mchezo huu wafikie wengi. Naam.
Talents ambazo zipo katika boxing kwa hivi sasa, lakini vile vile tangu katika miaka yenu, kuna namna yote unaona kuna improvement kwa namna moja au nyingine au la?
Yes, tuna sasa hivi kwamba tunao mabondia, lakini naweza kusema bado hatujapata boxing icon ambaye sisi tunaweza kusema kwamba huyu, au kwa mfano leo ukizungumzia ni Philippines, wanaye labda Manny Pacquiao, unaweza kusema kwamba ukizungumzia tu Manny Pacquiao unazungumzia Philippines. Kwa hiyo lakini kwa Tanzania tunaweza kuzungumza kwenye mziki, ukimzungumzia lakini Diamond wanakuwa majina makubwa, lakini sasa tukija kwenye mchezo wa ngumi bado sijapata majina ambayo nikasema haya kweli yanaweza kusimama katika medani ya kimataifa. Tunaye Hassan Mwakinyo anakwenda pale anajitahidi, lakini tunahitaji wengine zaidi ya Hassan Mwakinyo.
Unavyozungumzia hivyo, najaribu pia kuangalia nguvu ambayo watu wanajaribu kuweka katika urushwaji wa matangazo haya kwa ajili ya kuhakikisha boxing inaonekana zaidi. Na hivi katikati kulikuwa kuna hili sakata la bondia Amos Mwamakula na namna ambavyo alikuwa anazungumza, ameenda mahakamani haki zake kuelekea katika kile ambacho kimekuwa kikionyeshwa na Azam TV. Kwanza kuna watu ambao hawana ile picha kamili na ile sakata. Labda unaweza ukatupa breakdown kidogo, jambo liko vipi hasa? Ama lilikuwa vipi?
Asante sana. Kwanza mimi ili jambo linanisikitisha vibaya mno, kwa sababu kwamba kuona mvutano kati ya kampuni ya Kazi Kazi Promotion ambayo ikiwa CEO wake ni Amos Mwamakula dhidi ya Azam Media TV, na moja ya msukumano huu ni haki miliki ya mojawapo ya kuonyesha mapambano haya, lakini vile vile kesi ambayo alifungua bondia huyo Amos Mwamakula. Kwanza kabla ya yote, mimi ningependa tu kwamba kwa mashabiki wa mchezo wa ngumi nchini Tanzania wangepata history kumfahamu Amos Mwamakula ni nani. Wengi wamelisikia tu hili jina lakini hawalielewi. Wengine wanahisi kwamba ni kigogo katika mchezo wa ngumi au ni nani. Mimi naweza kusema hivi, Amos Mwamakula ni mdau mkubwa katika mchezo huu wa ngumi. Amos Mwamakula katika historia yake alikuwa ni bondia wa amateur nchini Tanzania ambaye ameweza kuchezea timu ya taifa ya mchezo wa ngumi nchini Tanzania, na baada ya hapo amekwenda kuchezea professional boxing. Amecheza ndani na nje kimataifa na amewahi kuimbiwa nyimbo za taifa akiwa ughaibuni akiwakilisha taifa la Tanzania na bendera kupeperushwa, na amefanya vizuri katika medani za kimataifa. Lakini vile vile huyu Amos Mwamakula ndio alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya mchezo wa ngumi nchini Tanzania, TPBRC. Kwa hiyo bado naweza nikasema kwamba amehudumu katika mchezo wa ngumi katika nyanja zote. Kwa hiyo ni mdau mkubwa. Na kitu ambacho alichokiona Amos baada mimi kuzungumza naye, mengi niliweza kuyapata kwake. Alisema, Jay, nimeona mchezo wa ngumi ulikuwa unahitaji platform ya TV na vivyo unahitaji kupata sponsor wakubwa ili mchezo huu ufike mbele. Ameona hayo akiwa ughaibuni. Sasa aliporudi nyumbani aliangalia nini cha kufanya. Amos aliweza kufanya andiko la television la vipindi vya TV ambavyo kuonyesha zile program za TV, kwa mfano kama bondia akishuka ulingoni atakuwa interview hapa, kabla ya fight kutakuwa kuna interview hizi, na vile vile kwenye live itakuwa hivi. Kwa hiyo alitengeneza ule mfumo mzima wa mchezo wa ngumi na akaweza kuliandikia lile andiko kulipeleka Azam TV, akiwaomba Azam waweze kufanya vipindi vile na waweze kurusha. Kwa hiyo wafanye naye business, na Azam walipokea lile, na kwa kipindi hicho alipokuwa anafanya ma contact zote hizi alikuwa anapitia kwa director wa michezo wa Azam ambaye kipindi hicho alikuwa ni Patrick Kaimele. Kwa hiyo walikuwa wanabadilishana nazo email, lakini vile vile baadaye alipeleka zile proposal zake exhibit, yani nikiwa na maana vile diski na vitu vingine ambavyo kuonyesha ile program nzima. Yes, demo, yes, wanasema mnaita demo. Alizipeleka na kuonyesha zile. Azam walikuwa na interest na ile na walimwahidi kwamba wangeweza kufanya naye kazi kwa pamoja, na ndio kitu ambacho kilichoanzia pale. Lakini baada ya miaka miwili mitatu, kampuni ya Kazi Kazi chini ya Amos Mwamakula iliona kwamba ile program ambayo alipeleka Azam inarushwa Azam, lakini wanarushwa wako mapromota wengine au wadau wengine wa mchezo wa ngumi, wao walipeleka lile wazo, hawakuweza kufaidika na lile. Na walichofanya cha kwanza, waliwaandikia barua kuwafahamisha katika hilo. Azam hakuweza kujibu. Kwa hiyo alipokuwa hakujibu, kilichotokea nini? Waliweza kupata ushauri kutoka kwa wanasheria na waliandika demand notice, yani kuambia kwamba kuwaelezea kwamba hili ni wazo letu na ili ikiwezekana tuweze kukaa pamoja tuliangalie nini tunaweza tukalifanya, lakini Azam hakuweza kujibu. Na kilichotokea pale, Amos Mwamakula alipeleka shauri lake mahakamani, mahakama ya wilaya, ili kwamba mahakama ikatafsiri sheria ya lile jambo lililoweza kutokea. Na kwa upande mwingine naweza kusema kwamba mahakama ya wilaya iliona kwamba Amos Mwamakula ana haki, akashinda kesi hile. Na kabla ya hivyo, nikirudi nyuma kidogo, Amos kabla hajapeleka mahakamani lile wazo, Amos aliregister lile wazo COSOTA, ambazo COSOTA ninaweza kusema ni kitengo cha serikali kinachohifadhi kazi data za copyright za au haki miliki za wasanii na watu wengine kiujumla. Na yeye alifanya hivyo, aliregister mwaka 2017, aliweza kuregister ile idea nzima. Na baada ya kupeleka Amos, narudi tena, baada ya kuregister ile hiyo mwaka 2020, alivyoandikia barua Azam kwamba hii program niliowapa mnairusha kwa watu wengine, Azam kuto kujibu, yeye alienda COSOTA kuwafahamisha, na alichukua zile program ambazo Azam wanazirusha na program zake akawapelekea COSOTA kuangalia, je, hiki na hiki kinafanana. Na COSOTA walitoa tamko lao, walisema hii ni wazo mfanano ambalo maana yake kwamba linafanana. Kwa hiyo kwa hali ile Amos alipata nguvu, akasema kwamba okay, kwa hiyo kama wazo mfanano na mimi nilipeleka hizi, basi na mimi nahitaji kupeleka mahakamani, mahakama ikatafsiri sheria. Ndicho kwamba jambo lilipo mvutano huu ulikoanzia. Mimi naweza kusema kwamba walipofika kwanza mahakamani katika kesi hiyo, kweli Azam walipeleka nao ushahidi mmoja wapo kwamba lile wazo sio wazo la Amos Mwamakula, lakini wazo lile ni la kwao wenyewe, na walipeleka registration. Lakini registration yao ilionyesha kwamba wameregister mwaka 2020, kitu kama hicho. Sasa ukiangalia kama wameregister mwaka 2020, Amos ameregister mwaka 2017, kuna miaka karibia miwili mitatu tofauti. Lakini vile vile kabla ya hapo Amos alisha tayari watumia zile information, kwa hiyo alikuwa na ushahidi ule. Mahakama iliangalia hizi zote Na mahakama ilimpa ushindi Amos Mwamakula kwenye ngazi ya wilaya. Lakini baada ya hapo Azam hawakufurahia lile tukio. Kwa hiyo kilichotokea nini? Azam kutofurahia kwamba walikata rufani mahakama kuu. Na baada ya kukata rufani mahakama kuu, mahakama kuu nayo ilipitia. Sasa sijajua katika walichokipitia nini walikiona kiko wrong, matokeo yake kwamba ule uamuzi wa kwanza ulitenguliwa na mahakama kuu, na mahakama kuu kumpa ushindi Azam akimwambia kwamba hakutumia, nafikiri kwamba hakufaidika na lile wazo. Sijajua ni kitu gani, yani kitu gani kimekwenda kimetengua, sijapitia document za sasa hivi kufahamu, ila najua kwamba cha mwanzo kilichokuwa, lakini sijui cha pili kilichokuwa nini kilitokea katika mahakama kuu kwamba kutengua uamuzi wa mahakama ya wilaya na kumpa Azam ushindi. Kwa hiyo katika hali hiyo imetengeneza sitomfahamu, na sitofahamu hii kwamba Amos naye hakufurahia na jambo hili. Tumeona hivi juzi ameweza kuandika na ameposti kwenye mitandao ya kijamii barua ambayo ameandikia mahakama kwamba ana intention, maana yake ana dhumuni la kukata rufani. Kwa hiyo anarudi tena mahakamani, ambayo mahakama ya rufaa. Katika mahakama ya rufaa hii ni different game, kwa sababu kule unakutana na majaji watatu ambao wanaweza kukaa nao wakaangalia maamuzi ya huyu jaji mkuu mmoja aliyetengua maamuzi ya wilaya yalikuwa vipi. Kwa hiyo bado inasema ile sakata lipo linaendelea, na kwangu mimi nasema tunaumiza ngumi. Kwa nini tunaumiza ngumi? Mimi kwangu binafsi ningefikiria kwamba, na naishauri sana Azam kama inawezekana, kwa sababu mahakama ya wilaya ilimpa Mwamakula ushindi na nafikiri aliliwadiwa kiasi cha shilingi milioni 250. Ni pesa ndogo sana kwa Azam, ni kama kutoa nywele moja kichwani, ila mimi sina nywele. Umeona sio? Sasa kwa hali kama hiyo, kama wanaweza kitu kama hichi, wangekaa chini na Amos wakaangalia nini kinaweza kufanyika, wakaangalia waweze kusort out. Mimi ninaamini kabisa hili swala linaweza likamalizika kwenye meza kuliko kumalizika mahakamani. Na hichi kitu kinaumiza kwa sababu ukiangalia watu wengi hawailaumu Azam. Wanayemlaumu ni Amos Mwamakula. Yaani wanaamini kwamba Amos Mwamakula ndio amesimamisha ngumi. Lakini ukiangalia uhalisia sio Amos Mwamakula. Amos Mwamakula anadai haki yake. Yaani ni sawasawa na sasa hivi hamna, ngoja nikwambie, kwa sasa hivi nakupa tu mtonyo, hakuna vipindi vya karate. Kuna ngumi, kuna karate, kung fu zipo. Na kuna chama cha karate, lakini hazionyeshwi kwenye TV. Mimi naweza nikaandika wazo langu nikalipeleka kwenye TV, nataka nikapeleka PMBet, bwana hili wazo langu. Lakini leo nikilipeleka ile wazo kweli watu wakapenda karate na ikaendelea, kesho wakafanya kazi na mtu mwingine, mimi ndio nipeleka ile wazo, kinachotokea nini? Mimi nikisema bwana nenda mahakamani kuzia, mashabiki watanilaumu mimi, lakini kutofahamu mimi ndio nimeleta wazo mpaka karate inapigwa kwenye TV.
Kwa namna nyingine kitu ambacho unazungumza kwamba tukiachilia mbali masuala ya kisheria, masuala ya haki, lakini hata ile kiubinadamu tu, wao wanajua ili wazo chanzo chake ni nini na wangetakiwa kukaa naye chini.
Mimi hilo kitu ndio maana nasema kwamba hata kama wameshinda kwa mfano kesi kwenye mahakama kuu, kama mahakama ya wilaya alishinda, maana yake kuna kitu. Umeelewa? Yaani hichi kuna kitu hapa. Yaani huyu mtu Amos ni nasema sio bilionea wala sio tajiri. Ni mtu wa kawaida sana. Yaani itakuwa ni uwezo wa kutokuwa na akili uchukue taasisi kubwa kama Azam unaipeleka mahakamani alafu huna ushahidi wa aina yoyote. Haiwezekani. Na ukashinda mara kwanza, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kuna kitu mimi nashauri sana. Najua pale na kaka yangu au ndugu yangu Abubakari yupo pale, Yusuf Bakhresa, hebu liangalieni hili kwanza. Mimi naamini kabisa kwamba taasisi yenu ni taasisi kubwa na imeundwa katika misingi ya kidini na muhitaji dhuluma. Inawezekana kwamba kuna watu wachache huku ndani wanawezekana kama wametengeneza hivi. Hebu liangalieni kiundani hiki, na ikiwezekana muiteni Amos Mwamakula chini. Mkishindwa sisi tupo, tutakuja kwa niaba ya, tukae pamoja kama mnashindwa, ili tuweze kuliangalia nini, kwa sababu ngumi zinapendwa. Na ukiangalia sasa hivi hizi ngumi ili sakata limekwenda mpaka bungeni. Hivi juzi nimemsikia ndugu yangu Mheshimiwa Babu Tale, umeona, ambaye ni mdau mkubwa katika mchezo wa ngumi, akisema bungeni kwamba ana hold shilingi kwa waziri wa michezo, kwamba akimwambia la kwanza kwamba hizi ngumi kwa nini zimeingia mtafaruku sasa hivi, tumewachia mafia peke yake, na ikiwezekana kwa nini hazionyeshwe kwenye television. Umeona, sio nasikia kuna mtu mmoja ameweza kufanya hivi na vile. Kuna mambo ameyazungumza pale Ambayo akimweka accountable waziri wa michezo, akamwambia basi kama mnashindwa muitumie TBC ili iweze kurusha television hizi, na alimwambia na hold shilingi yake kwamba kama hatakuja na majibu ya hilo. Sasa ukiangalia pale tayari hizi influence mpaka muhimili mwingine ambayo umesema kama bunge, swala kama hili likiwa linazungumziwa bungeni kuna jambo, lakini na kitu ambacho mimi kiliniuma kweli nikiangalia kwamba kwa nini Babu Tale aliweza kuzungumzia swala hili bungeni wakati akijua swala hili bado lipo mahakamani na halijatolewa uamuzi.
Jambo lilikuwa mahakamani.
Kwa hiyo pale manake sisi, mimi kwa wengine wanaweza, wapo watu wanaweza wakatafsiri alikuwa anafanya ushawishi kwa serikali kuingilia kati, ambalo haiwezekani serikali ikaingilia. Serikali ni muhimili tofauti, bunge ni muhimili tofauti, mahakama ni muhimili tofauti.
Maana kwamba kauli yake ingeweza kuathiri maamuzi ya mahakama.
Inawezekana kabisa kwa sababu ile kesi bado ilikuwa mahakamani, na leo tumeona baada ya ile kesi, hatujui ya kwamba kama ilikuwa ina influence aina yoyote au la, lakini Azam ameshinda. Sasa wakati mwingine unaweza ukajiuliza sasa hivi vitu kama hivi, mimi nasema kwamba Babu Tale alichofanya sicho kizuri, kuzungumzia swala ambalo liko mahakamani ndani ya bunge na limeingia kwenye rekodi za bunge kuzungumziwa. Sasa katika hali ile sio kizuri, na ile influence aliyoitoa au ushawishi ule aliotoa pale bungeni unaweza ukaathiri somehow, umeona. Kwa hiyo katika hali hii mimi sikufurahia. Mimi nasema kwamba kama swala kama liko mahakamani leo hii, mimi Jay Msangi nazungumzia hili kwa sababu kesi haipo tena mahakamani, niko uhuru. Tuangalie hekima na busara alizotumia msemaji mkuu wa serikali na katibu wa Wizara ya Michezo Jason Msigwa. Alisema, aliulizwa swali kama hili bwana, kuhusu unaonaje ngumi hizi kutoonyeshwa kwenye television, lakini alitumia hekima na busara. Mmoja alisema kwamba kwa sababu swala hili bado liko mahakamani, nisingependa kutoa comment yoyote kuhusu hili. Lakini aliendelea akasema kwamba tutaangalia tutafanya nini, lakini kwamba baada ya uamuzi kutoka kwamba labda wanaweza wakawaita watu wakakaa pamoja na mambo mengine, lakini alikataa. Ile ni hekima na busara kwamba kukataa kuzungumza, kwa sababu kwa nafasi aliyokuwa nao kama msemaji mkuu wa serikali, kwa nafasi aliyokuwa nao kama katibu wa Wizara ya Michezo, angetoa kind comment ingekuwa sio vizuri. Lakini watu kama hao wengine wajifunze kwa hekima na busara ambazo alizofanya Msigwa.
Wapo mabondia ambao tumeona wamezungumza mara baada ya maamuzi kutolewa, na pengine Amos Mwamakula ameonekana sasa ni kama mbaya na adui wa mchezo wa ngumi Tanzania, licha ya kwamba umetuambia kwamba yeye ndo mtu ambaye pia kwa namna moja au nyingine amefanya ngumi zikawa hapa zilipo kutokana na mawazo na maandiko ambayo aliandika kwa ajili ya kuwasaidia mabondia wengine. Hili linakaaje?
Mimi nafikiri kwamba kwa mabondia wengi nchini Tanzania wao wanachokijua waliona tu ngumi zinaonyeshwa kwenye television, lakini hawakujua watu ambao walizipika na wakatengeneza yale mawazo na wakatoa nasema ufumbuzi au yani sijui neno gani ambalo naweza nikalitumia, lakini kwamba walitengeneza andiko na lile andiko ndilo lililoweza kuzalisha ngumi hizo kuonyeshwa kwenye television ya andiko la vipindi. Sasa mimi naomba mabondia wa Tanzania, mkiweza kuipata meseji hii, mtambue kwamba Amos Mwamakula ndio alikuwa mkombozi wenu, sio adui wenu. Kwamba kwa sababu bila Amos Mwamakula kuandika andiko hili na vya vipindi vya mchezo wa ngumi kwenda kwenye Azam TV, labda leo msingekuwa mnaonyeshwa kama ambavyo mnavyoweza kuonyesha sasa hivi. Amos alifanya hivyo akitaka kuwakomboa nyinyi mabondia muweze kuonyesha talent yenu, muweze kuonyesha skills yenu na watu waweze kuiona kupitia television. Lakini vile vile alitambua ndani ya kuonekana kwenu kuna creative fursa zingine za kibiashara, mnaweza mkawa mabalozi kupitia sehemu zingine. Tumeona wapo wakina Twaha Kiduku ambao walipata ubalozi pale pale Azam wa Maji Uhai, walikuwa wanafanya matangazo makubwa. Kwa yote hii kupitia kwenye television. Sasa wazo hili kutoka kwa Amos Mwamakula, kwa hiyo nyinyi ambao mabondia ambao leo mnampiga vita Amos Mwamakula kwa kutojua kwamba Amos Mwamakula ndiye aliandika andiko hili na kulipeleka kwenye TV, na ndio na ameprove hiyo katika mahakama ya wilaya akashinda, lakini mahakama ya rufani au mahakama kuu imeweza kutengua, na yeye mwenyewe anasema kwamba bado hili ni moja moja. Kwa maandiko yake anasema kwamba Azam kashinda moja na yeye kashinda moja, kwa hiyo anakwenda kwenye neutral corner, inaanza tena. Sasa sakata hili ukienda kwenye mahakama ya rufani inaweza ikachukua miaka miwili mitatu.
Watanzania, nani anayepoteza hapa? Ni sisi wadau wa mchezo wa ngumi na mashabiki na viewers ambao wanataka kuangalia mchezo ndani ya television. Kusubiri miaka mitatu mingine mahakama ifanye maamuzi au miaka miwili au hata mwaka mmoja, bado kwetu ni mbali sana. Mimi bado naendelea kuomba kwamba Azam waweze kukaa chini na Amos Mwamakula wakaliangalia hili, kwa sababu kama juzi nimeona matangazo ya Azam wanasema kwamba Julai kuna pambano. Sasa na wakiwaambia mashabiki waambie nani anataka kumuona, lakini wapo watu watanunua madishi, wapo watu watataka kulipia hivi vingamuzi vyao, lakini Amos anakwenda kukata rufani. Kwa hiyo Julai hakuna tena hiyo show ambayo mnaizungumzia ipo. Matokeo yake nini sasa? Matokeo yake nini sasa? Kuna mtu anashanunua dishi lake anasema mimi nilinunua kwa ajili ya kwenda kuangalia ngumi. Sasa Azam mtamrudishia pesa yake. Sasa muone hili kwamba ni muone hili tatizo.
Kwa hili jambo linaathiri pande zote.
Sasa kwa nini wewe hivi? Yusuf kakaangu, Abu Bakhresa, hebu kaeni, najua nyinyi ndio wakurugenzi wakubwa ambao wapo chini yenu, wanawezekana wamefanya makosa madogo madogo mpaka wameleta hili. Mimi nafikiri hata sehemu ilikofikia haikutakiwa kufikia hapa. Kama kulikuwa kuna viongozi kweli thabiti lilivyotokea mwanzoni, na kama kweli kulikuwa kuna element za mahusiano kati yenu na Amos, basi mimi nikisema mwanzoni tu kabisa mngeweza kukaa chini mkafanya mediation, mkalizungumza, mkaangalia nini kinachoweza kufanyika. Lakini vile vile na wasi serikali vile vile kwamba katika hili sakata hili ambalo liko la Amos nani, hili ni sakata ambalo Azam ana uwezo wa kulimaliza, wala hahitaji nguvu sehemu yoyote, anahitaji ni yeye mwenyewe. Akisema hata kesho anamhitaji Amos kukaa naye chini, wanaweza kukaa chini na kulimaliza.
Bwana, shukrani sana kwa kutupa insight nzuri, na tumeona wito wako kwa serikali, wito wako kwa Azam TV, wito wako kwa wadau wengine wa boxing. Nafikiri watu watakuwa wameshapata picha nzuri juu ya kile kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Swali langu moja la mwisho tukimalizia. Umekuwa promoter mkubwa na umeandaa mapambano mengi makubwa na mengine kama hayo ambayo yaliweka historia. Unakuzaje mapromota wengine? Kwa sababu leo hii Jay Msangi, hata unapopumzika kwamba bwana mimi nipumzike, kuna vijana wowote au mpango wote mkakati wa kuhakikisha kwamba ngumi zinaandaliwa katika viwango vile vile ambavyo nyinyi mliviandaa?
Asante sana, swali lako ni nzuri. Kwanza naweza kusema mimi najivunia vitu vikubwa vitatu naweza kusema. Moja ambacho najivunia, wakati tunakuja kuanza mchezo wa ngumi nchini Tanzania mwaka 2012, ambapo nilikuwa nimerudi kutoka nchini Marekani nikija Tanzania, nikafanya pambano la kwanza kati ya bondia Francis Cheka versus Phil William kutoka nchini Marekani, lilifanyika pale Diamond Jubilee. Lile pambano lilileta mikelele nyingi sana, na kelele zile zilitokana nini? Kwa sababu kwamba ngumi zilikuwa haziko rasmi nchini Tanzania. Nikimaana kwamba kwenye history ya mchezo wa ngumi, ngumi professional boxing zilianza mwaka 1984, muasisi wake akiwa Emmanuel Mlundwa, ndio alichezesha pambano la kwanza la professional boxing baada ya amateur. Sasa lakini kilichotokea kwamba viongozi, ilikuwa hata wewe unaweza ukafungua kampuni yako ya ngumi alafu wewe ndio ukawa unasimamia, yani wewe ndio ukawa TFF. Sasa kipindi nilichokuja mimi nilikuta mashirikisho ya ngumi kama 8 nchini Tanzania. Sasa kama mashirikisho 8 na yote yale walikuwa wanajua kuna bosi kaja anataka kufanya big event, kila mmoja anataka kufanya kazi na mimi. Nikikukataa wewe, wewe unataka kwenda kutengeneza fitna. Umeona sasa hizo fitna zilikuwa zinakuja kuharibu yale magongano kutokana kwamba tulikuwa hatuna chama sahihi. Kwa kifupi naweza kusema kwamba wadau wa ngumi walikuwa mbele zaidi ya serikali. Nikiwa na maana kwamba serikali ilikuwa bado haijarasmisha mchezo wa ngumi rasmi as a professional boxing kutambulika kisheria, lakini wadau walikuwa wanaendelea kufanya hivi vile. Na kwa sasa nini, na kwa nini nimezungumzia hiyo historia kidogo? Baada ya hapo kuona hili haya misukumo inakuwa mingi, ilikuwa mimi ndio ilikuwa mtu wa kwanza au mwenyekiti wa kwanza ambaye nilipambania kiwe kuna chama kimoja cha ngumi, na ndio mwenyekiti wa kwanza wa katiba ya mchezo wa ngumi nchini Tanzania, ambayo sasa kutokana nilikuwa nimeshachoka na yale. Kwa hiyo experience nilipata nje, niliweza kuwa convince watu hapa, na ikatengenezwa katiba ya mchezo wa ngumi, kanuni za mchezo wa ngumi, na tuka influence waziri wa michezo kipindi kile ili aweze kwamba kusimamia tuweze kupata shirikisho moja. Na naweza kusema alhamdulillah, leo nchini Tanzania tuna shirikisho moja la TPBRC, Tanzania Boxing Regulatory Commission. Ni shirikisho ambalo linasimamia mchezo wa ngumi nchini Tanzania. Kwa hiyo hayo ni moja ya matunda ambayo niliyapambania. Lakini la pili, haitoshi. Mwaka 2019 2020 chini ya Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ndio alikuwa waziri wa michezo, tuliweza kukaa naye kwa pamoja na kumsaidia kutengeneza mswada upelekwe bungeni ili bunge liweze kuitambua Boxing Tanzania, na kwamba ulipita ule mswada kwa kishindo na ikafikishwa kwa sheria ya kutambua mchezo wa ngumi. Kwa hiyo kwa kusema kweli kwamba ngumi zimezaliwa 2019-20 kwa Tanzania professional mpaka yes rasmi, yeah, bungeni. Sasa hivi vitu ni moja ambayo mimi nasema ama game changer. Yaani kwamba wewe utake usitake, lakini mwisho wa siku ama game changer, kwa sababu hizi ndoto ambazo niliziona na nilisema kwamba hatuwezi kufika kule kama hivi vitu havitokuwa viko sawa. Kwa hiyo tulipambania na nasema alhamdulillah kwamba vitu vimepita, kwamba tuna shirikisho moja na vile vile bunge limetambua. Sasa hivi ni mchezo ambao uko official rasmi, na hata kwamba waziri wa michezo au waziri mkuu anaweza akasimama akazungumzia kwa kujigamba kuhusu professional boxing, kwa sababu tayari sheria inaitambua. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Lakini la pili, la tatu, kwamba ngumi zilikuwa zinaangaliwa kipindi hicho kama ngumi za wahuni, ni za watu ambao walichukulia, siwezi kusema kwamba ni mijio, lakini watu ukimwambia mtu wa Oysterbay au mtu wa Masaki au mtu wa sehemu nyingine anakuambia za hizi ngumi za Manzese, za Keko, yani za watu wa aina fulani tulikuwa tunatambuliwa. Lakini mimi nilijaribu kuchange perspective hiyo ya mchezo wa ngumi, na nilipokuwa naenda kwa ngumi, kama kwenye sehemu nakumbuka moja ya neno kubwa ambalo nilikuwa natamba nalo, nasema kwamba nataka ngumi Tanzania ziwe kama Las Vegas Nevada, kwa sababu hilo neno wengi wanalitambua, nilikuwa nalizungumza sana. Na hiyo ni kwamba kubadilisha ule mchezo, nilikuwa nikiweka pale, nafunga zile trust, nafunga taa, nafunga yani decoration zilikuwa pale, mtu akienda unakuwa ni yes, ni mtoko yani. Na hata uliona kwenye pambano na nilifanya pambano bure uwanja wa Taifa ambao ni uwanja wa Uhuru. Yes, lilikuwa pambano asilimia kubwa ni bure. Na kwa nini nilifanya vile? Kwamba nilitaka niwaonyeshe watu zaidi ya milioni 256 zilitumika kufanya ile jambo. Kwa nini nilikwenda kufanya vile? Kwa sababu baada ya Azam kuingia, nikasema Azam anakwenda kuionyesha dunia, anakwenda kuionyesha Tanzania, na mimi nataka kuiconvince makampuni mengine na watu wengine waweze kuona hili. Kwa hiyo lile jambo mimi najivunia. Kwa hiyo katika mambo makubwa matatu ambayo naweza kujivunia, naweza kusema kwamba nimepambania TPBRC ambayo shirikisho la ngumi nchini Tanzania limekuwepo, lakini kwamba bunge kuitambua mchezo wa ngumi baada ya kupeleka mswada, lakini la tatu kubadilisha taswira ya mchezo wa ngumi na kuonekana sasa hivi mchezo ambao unaona leo tunapiga Mlimani City wapo, tunapiga Oysterbay juzi Don Bosco, wanapiga tena Masaki kule warehouse sijui wapi. Kwa hiyo bado sasa hivi, kwa hiyo tunaona ngumi zinazidi kukua. Mimi kwangu nikiangalia vile naona ni jambo kubwa. Lakini moja ambalo lilinigusa sana, ambalo ni mkurugenzi mkuu wa Mafia Boxing Promotion ambaye anaitwa Zayumba. Niliwahi kufanya mahojiano naye kwa pamoja, tena alinifuata akanambia Zayumba ndio anayefanya sasa hivi vizuri katika mchezo wa ngumi kwenye Mafia. Naweza kusema kwamba Mafia Box Promotion anafanya vizuri na amekuwa anafanya mapambano makubwa, especially katika knockout ya mama. Sasa hivi amekwenda mpaka phase 5, anakuja nalo na anafanya vizuri. Aliniambia moja katika vitu ambavyo Jay, nimekuwa inspired na wewe. Akaniambia mapambano yako uliyokuwa unafanya mimi nilikuwa nakuja, lakini watu wengine wanaweza wasielewe. Kabla ya Zayumba kuwa Zayumba na Mafia Box Promotion, Zayumba alikuwa anafanya kwangu akiwa kama a big bouncer katika event zangu. Yes, kwa hiyo alipokuwa anakuja na alikuwa kama bouncer kwenye event, alikuwa anaviona vile vitu. Akasema mimi nimekuwa inspire katika hili. Na hata ukiangalia Mafia Boxing Promotion, ukiangalia Mafia ile boxing, neno boxing ile logo yake inafanana na logo yangu. Kwa hiyo bado alikuwa inspire. Kwa hiyo mimi nasema umeniuliza ni mazao gani, naweza nikwambia moja, Mafia Box Promotion ni zao langu kwa sababu nimemuinspire na anafanya vizuri, na mimi nampa pongezi sana, na anakokwenda huku anafanya vizuri sana kwa sababu amefanya big investment. Yale mambo ambayo sisi tulidream kuyafanya, tunaona kuna watu hapo kama kina Mafia Promotion wanafanya, tumpe kongole yake. Kwa hiyo mimi nasema kwamba big up Mafia.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, shukrani.